Rais akishaapishwa tu anaanza na yake kwa mujibu wa katiba hii. Atamchagua baada ya kuapishwa, atamchagua mkurugenzi wa usalama wa taifa, atamchagua IGP mkuu wa mapolisi, atamchagua CDF mkuu wa jeshi wa kwake, atamchagua Chief Justice jaji mkuu huyo wa kwake, atashuka atachagua wakuu wa mikoa wa kwake wa CCM, atawachagua wakuu wa wilaya wa kwake, atachagua wakurugenzi wa kwake. Kwa hiyo tayari katika nchi moja tunakuwa na mifumo miwili. Huu wananchi ambao mnachagua, nasema haya kwa nini tunataka katiba mpya? Hawa mliowachagua nyinyi wanakuwa pending ni kini macho. Mfumo anaokuja nao rais una nguvu dhidi ya mfumo mnaochagua nyinyi, na ndio maana akishamteua mkurugenzi, mkurugenzi ana matawi yake pale, wakuu wa idara, nisikilize vizuri, ana wakuu wa idara, ana watendaji, unashuka watendaji kata, unashuka mpaka watendaji wa mitaa. Maana yake mkono wa rais kukusimamia na kukufuatilia wewe mwananchi uko mpaka upeluni nyumbani kwako. Na ikitolewa oda kutoka Ikulu ambayo rais anataka itekelezwe, inafika mpaka mlangoni pako, hata kama uliowachagua wale wapo. Na ndio maana mkuu wa wilaya akija hapa, hebu niwaulize watu wa Vwawa, mkuu wa wilaya na mbunge mnamwogopa nani? Ongeeni huko nyuma, mnamwogopa nani, mbunge na mkuu wa wilaya? Mkurugenzi na meya au mwenyekiti wa halmashauri, nani anashika hela? Anashika meya au mkurugenzi? Hela ziko kwa mkurugenzi, ndio afisa mashuhuri. Mkurugenzi mmemchagua nyinyi? Ukienda kwenye kata, nani ana madaraka, diwani au mtendaji kata? Barua huo mnaandikiwa na nani mkikamatwa huko? Watendaji wana nguvu kuliko wale mliowachagua. Ndio maana mkuu wa wilaya akija hapa utasikia amekuja na kamati ya ulinzi. Akija na kamati ya ulinzi na usalama, wanasema atakuwepo OCD, atakuwepo mtu wa immigration ambao mabosi wao wote wameteuliwa na nani? Atakuwepo mtu wa magereza. Watakao wakikaa hapo wanasema ulinzi na usalama. Hakuna cha ulinzi na usalama, wapo kwa ajili ya kuilinda CCM. Na ndio maana wakuu wa wilaya wengi uwezo wao ni mdogo, wanachokiweza ni kukutisha na kwamba watakufunga masaa 24 si masaa 48. Hawana cha maana chochote. Kwa sababu ngoja niwaulize swali, serikali hii inamsomesha OCD kwa gharama kubwa, anaenda kusoma, anajifunza mambo ya ulinzi. Serikali hii inamsomesha mwanajeshi na mambo ya mgambo, anajifunza mambo ya ulinzi. Serikali hii inamsomesha mtu wa TAKUKURU, anajua mambo ya kukamata rushwa, anajua vizuri. Na wale wote wanaokuwa kwenye timu ya ulinzi na usalama wamesomeshwa. Alafu ghafla anakuja mtu kwa sababu amevaa shati la kijani, utasikia leo saa 2 kamili Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua mkuu wa wilaya. Nani hapa? Ni nani mkuu wa wilaya hapa? Amumjue? Anaweza kawa ametoka Kibondo huko. Basi nitumie rafiki yangu Kasesela habari tenguliwa. Utasikia mkuu wa wilaya amemteua Kasesela au Joketi kuwa ndio mkuu, ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Sasa unajiuliza Joketi amesomea wapi mambo ya ulinzi na usalama? Yeye ni mwanamuziki. Ghafla mapolisi wanageuka saluti, kushoto geuka, kulia geuka, Joketi. Mifumo ya hovyo. Komae kama sisi hapa tunapoomba kura, wakomae kama sisi. Sisi naenda Iringa mjini pale na komaa.
Nawashawishi watu kwamba mkinipa kura nitafanya haya na haya na haya na haya, ninawatetea wakina mama, nitawatetea wamachinga, na wenyewe waje. Tunasema mkitupa nchi, mfumo wa hovyo, wakuu wa wilaya tutatupa kule, makatibu tarafa tutatupa kule, wakuu wa mikoa tutatupa kule. Hawana kazi, kwa sababu kazi anayo mkurugenzi. OCD anatosha kufanya ulinzi. Hawa wengine wanafanya mambo ya kisiasa tu. Haya nayoongea ni mambo ya msingi, na najua hata OCD alikokuwa anachekelea, maana anajua wanaingiliwa na mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, wakati yeye hajasomea mambo haya. Na ndio maana mnasikia maagizo kutoka juu. Mfumo huu rais anaweza kumwamrisha jaji mkuu kama Magufuli alivyoamrisha si tufungwe, aliamrisha tufungwe. Jaji mkuu hawezi kumbishia kwa sababu amemteua yeye, na akimbishia atamtoa. Mfumo huu mwaka 2015 wakati wa uchaguzi mkuu, Kikwete alipoona wanazidiwa, alimtoa mkurugenzi wa uchaguzi kwa sababu ana uwezo wa kumuondoa na kumweka wakati wowote. Eti Simba na Yanga wanacheza, alafu refa ni wa Simba, akiona Mayele anataka kufunga goli anapiga filimbi. Hiyo ni mechi. CCM ni wepesi sana kama karatasi, na niniwasihi polisi, kaeni pembeni, tuwe bampa tu bampa na CCM. Ni wepesi, ni wepesi, ni wepesi kabisa. Huu ni mfumo wa hovyo. Sisemi rais asiteue, hata nchi ambazo zilizoendelea, iwe ni Marekani, iwe ni Uingereza, hata Kenya hapo, rais akimteua jaji mkuu, bunge ambalo ni mkutano wa wananchi, achana na bunge la kihuni ambalo walipewa tu, hawana uwezo. Chochote kinachokuja bungeni utasikia tozo iongezeke, wanasema ndio. Bandari iondoke, wanasema ndio. Alafu wanakuja hapa bila aibu, wanasema tumezibwa mdomo. Uliomba kazi ya wananchi, mbunge lazima uwe sauti ya wananchi, uwasemee wananchi. Kenya, rais akimteua mkurugenzi wa usalama wa taifa lazima afanyiwe vetting na bunge. Rais akimteua IGP, akimteua Chief Justice lazima bunge, na ili bunge linawasemea wananchi lihakikishe linampitisha, na akishawateua anakuwa hana uwezo wa kuwasimamisha. Sijui mnanielewa Mbozi? Mkituuliza kwa nini tunataka katiba, hayo ninayozungumza kwa ni ya Chadema, sitakuwa katiba ya wote, ni katiba ya wote. Kwa hiyo tunakuja hapa ndugu zangu, haya malalamiko ya katiba, malalamiko ya Ngorongoro, barabara, kukosa umeme, yote wananchi mnayolalamika haya ni kwa sababu katiba yetu ni ya hovyo. Imempa mamlaka mtu mmoja, anateua watu wote, anateua na kutengua anavyotaka, anafanya anavyotaka, alafu wengine ndani ya nchi hii tunakuwa kama ni wageni. Kwa hiyo nimekuja ndugu zangu wa Mbozi, haya malalamiko, wakati fulani nilikuwa Tunduma, tumezungumza sana miundombinu ilivyo mibovu pale mpakani. Miundombinu ikiwa mibovu pale mpakani, hawaathiriki tu watu wa Tunduma, na nyie mnaathirika. Uchumi unakuwa crippled. Umeme unapokuwa hamna, maana yake hata kompyuta haziwezi kufanya kazi. Kuna foleni kubwa. Nimeenda mpaka wa Mexico na Marekani, kwa siku yanapita malori kwenye boda zaidi ya 2,000. Hapa Tunduma tenki zinapita 80, amini magari ya mizigo yanapita 80 kwa siku na tenki zinapita 120. We are crippling our economy. Mipaka yote boda hizi Tanzania, kwa sababu ya miundombinu ya hovyo, tumeweka watu ambao wako kwa ajili ya kula. Tunapoteza kila mwezi zaidi ya bilioni 35 kwa sababu miundombinu ya mipakani haiko friendly. Dunia imebadilika, dunia inakimbia. Ndio maana kama dunia inakimbia, inatembea, Tanzania tulipaswa tuwe tunakimbia, kwa sababu nchi hii ni maskini, nchi hii uchumi wake ni wa hovyo.